BK TV.
Right now bana, hii ni BK TV Online, kwa majina naitwa Nzuruni kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. E bana, mtazamaji wangu, leo bana tuko katika industry ya muziki katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Tunakwenda kufahamisha ni nini ambacho kinachoendelea, update ambazo zinazotokea kulingana na muziki wetu Nyarugusu. E bana, Follow nafikiri mnamtambua sana, lakini leo tumekutana na mwamba fulani anakwenda kutuambia ni nini ambacho Follow anachokifanya. Ni katika kona chochochocho hivi fulani tunakwenda kukutana na jamaa huyu, tunakwenda kuongea naye. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Mambo asemaje?
Salama kama kawa kabisa.
Kama kawa. E bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Atika Maliki, naishi katika kijiji cha Arawane 20 kwa 19.
E bwana, watu wameniambia kwamba unatumia nguo nyingi sana, ikiwa labda nguo zote tunazoziona hapo ni za kwako, ni kweli sio kweli?
Hizi nguo ambazo nimezitumia ni nguo zangu,
E bwana, watu waliniambia kwamba hizo nguo zote ulikuwa umeweka mwilini zote, yani zote ulikuwa umevaa zote kwa pamoja, ni kweli au sio kweli?
ni kweli,
Du, kwa nini unatumia nguo zote hizo? Ukihesabu hapo ni kama nguo 4 5 hizo zote unatumia kwa muda mmoja, inakuwaje?
kwa sababu nikiingia kwenye mambo kama haya naweza nikatumia hata nguo 6, nguo 8, lakini kwa leo nimeona nitumie nguo 4 tu.
Ye, bwana, hebu tuambie kwanza katika mziki wa Nyarugusu nani unamkubali sana?
Katika mziki wa Nyarugusu mimi namkubali Follow.
Follow. Du, wimbo gani wa Follow unaokubali zaidi?
Mwimbo wa Follow ambao mimi nakubali ni mwimbo ambao ameimba hapa, alikuja kushuti hapa. Ule mwimbo unaitiwa kwa jina la Bongwa.
Bongwa. Okay. E bwana, ni verse gani ambayo unapendelea sana katika huu wimbo wa Bongwa? Verse gani ile unaipendaga sana hiyo?
Pale kuna verse moja ambayo mimi naipenda sana.
Ndio, unaweza ukatuimbia kidogo hiyo verse? Yes.
Yaani kuna watu ambao wanataka apate ndio verse.
Okay, naomba labda utuimbie kidogo tu, yani tupe kama kionjo fulani cha hiyo verse kidogo.
Bongwa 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 ye bongwa lumbakalwa ebe tutomoya kanda lumbakalwa bongwa tamonda keni chunde ine
Yeah, bane, huyo ni Follow Bugadi Kapulu Matete Kiboko. E bana, tunakwenda kuangalia ni nini ambacho Follow anakwenda kukifanya. E bana, hivi kuna ngoma nyingine inaitwa kama vile inaitwa Enjuru, unaifahamu kabisa vizuri?
Anjur Isinganangana batu bamoyakana isinganangana nalila lila e wapata wilela o, wapata wilela obe obochi bwambela obochi bwambela obe Anjur.
Yeah. E bana, hivi Follow kwako unamwonaje ule kijana ule dogo Follow? Unamwonaje wewe kama wewe, unamchukuliaje wewe kwa upande wako?
Ule dogo Follow namchukulia kama ni mwanamuziki mzuri sana hapa kambini Nyarugusu. Lakini katika mazingira ya Follow ambayo anajiseti hapa sio mazingira mazuri, lakini katika muziki ni mtu mzuri.
Yeah, sio mazingira mazuri kivipi labda unaweza ukatuambia?
Yaani mazingira ya Follow katika muziki hajatengeneza maisha yake katika muziki, ndio mazingira mabaya ambayo Follow anaishi.
Ina maana kama vile pesa nini vitu kama hivyo. Okay? Yeah, ungemshauri kitu gani labda kwa kutengeneza maisha yake, labda unaweza kumshauri kitu gani wewe kama wewe?
Yaani nataka kumshauria Follow hivi. Yeye ni mwanamuziki mzuri hapa kambini Nyarugusu. Atengeneze maisha, hajakuwa na maisha mazuri.
Yeah, kutengeneza maisha labda ni kuoa au kufanyeje, kuchukua jiko au kufanyeje, labda sijaelewa zaidi.
Kuchukua jiko.
Achukue mwanamke. Ah, okay. Ah, kwa hiyo ni ushauri kwa Follow, chukue mwanamke Follow, watu wanakwambia kwamba uchukue mwanamke, lakini dogo anasema kwamba bado ni mtoto sana, sijui inakuwaje hiyo labda kwa upande wake.
Follow sio mtoto tena. Mtoto aweze kutengeneza maisha kama hii ya muziki ambayo Follow anaimba. Unaweza ukachukua mtoto wa miaka 2 aweze akaimba muziki katika vile Follow ambayo anaendelea na muziki. Ashakuwa mtu mwenye na akili katika kichwa yake.
Ya, ebane, tunamsikia Nyago naye anaimba nyimbo za Kibembe. Labda unawaonaje hao wawili, Follow na Nyago, unawachukuliaje hao watu? Follow na Nyago, nani ambao unamkubali zaidi?
Yaani mimi sasa nikamkubali Nyago na mkubali Follow kwa sababu Follow amepiga muziki mzuri sana, bendera ya kambi
Ah, se, bendera ya kambi unaifahamu vizuri?
inapepea.
Ye. Ebane, kumbe ngoma ya bendera ya kambi unaifahamu vizuri sana. Du, kutoka kwa Follow Bugadi Kapulu Matete Kiboko. Ebane, sawa, labda unaweza ukatoa neno lako la mwisho uambie mashabiki wote wanaokutazama kwa sasa hivi na watu wote wanaokuona kwa sasa hivi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa siku ya leo kuonana pamoja, ila naomba mashabiki tukue pamoja katika kivitu ambayo tunatengeneza kuelimisha watu. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeonana kila siku, tunaonana hata kesho kutwa, kesho yake tutakuwa tunazidi kuonana.
Ya, lakini Enjuri inasemaje na yenyewe labda ukisema kila siku tunaonana. Kama ingekuwa labda kwa uzushi uzushi labda ikatokea da unatakiwa uchukue mtu ambaye unamkubali na uende kufanya kazi kubwa labda maeneo ya juu huko, labda unaweza kumchagua Follow aweze kuchukuliwa na akafanya kazi kubwa zaidi labda, si ndio hivyo? Lakini
Naweza nikamchukua Follow.
okay, ya imetokea chance fulani hivi kwamba kuna kitu fulani hivi ambacho kimetokea labda ghafla ghafla, kuna wasanii wote kambini, nani unaweza kumuokota labda apone katika hiyo chance? Yeah, imetokea labda wakina dada, unajua Follow umesema achukue mwanamke eh? Sasa ikatokea ghafla ghafla Follow kaingia katika shida ambayo shida hiyo wewe ndio uko ule upande wa maneno, labda amebebesha ujauzito labda nini, wewe ndio uko upande wa pili wa maneno, inakuwaje? Unaweza kumtetea Follow au inaweza kaweje?
Naweza nikamtetea Follow
Achukue mwanamke
achukue mwanamke.
Eh bwana, bwana, nafikiri umempata sana. Huyu ni kaka mkubwa, ametuambia maneno mengi sana kuhusiana na Follow, na unakwenda kuangalia ni kitu gani ambacho kinachojiri. Eh bwana, so mimi lakini alikuwa ni yeye bana. Neno la mwisho kwa watu wote ili tuweze kuacha kwa muda huu.
Kwa hiyo naomba wa ndugu zangu wote ambao tumekutana mchana wa leo, Mungu awapeleke vizuri mahali popote kwenye mtakapoenda.
Je, ulisema unaitwa,
Mimi naitwa kwa jina la Tika Malike Arawane 20 kwa 19.
unaishi wapi? Eh bana, maarufu sana hivi.
Mimi ni maarufu.
Yeah. Eh bana, tulikuwa naye ni BIN K TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and kushare ili uweze kupata mambo yetu yanayojiri katika TV yetu. End of camera tuko na Casco Boy ambaye anatupa mambo mengi sana unayoyaona sasa hivi. Eh bana.
BK TV.